Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
1932 barabara hii ilisajiliwa kwa sheria kwa mita 20. Maendeleo yamekuja, tumepata uhuru 61, tumetawaliwa, tumejitawala wenyewe mpaka tumekuja 2007 tumesema jamani, haya maendeleo nchi nzima, hatuwezi kuwa na barabara tena za mita 20. 2000 na barabara mita 40 kama hii mita 40, na ndio utathmini, yani ndio barabara hii ilivyo. Kimetokea kilio kweli, maendeleo tunayataka na ni ya watu wetu, wananchi wote wa Tanzania. Imeonekana tukienda kwenye hii sheria iliyopo ya mita 40 wananchi wetu wataumia sana. Na mama, nyumba yako unaoishi naifahamu, unaelewa kwako unaoishi.
Sijasema naishi, nimesema ya biashara kama umenisikia kwenye clip.
Ngojea basi, ngojea nikwambie basi mama, ile ya kwenye klipu si imetoka nyumba ya kupanga, si unaona hii? Hii ya kwako, hii ya mtu mwingine, eh? Hii si ndio ya kwako hii? Hii hapa, sawa. Mimi najua vitu vyote. Hii si ndio nyumba yako unayoishi?
Sijasema kwenye clip naishi. Ndio hiyo.
Mimi nakuuliza, mimi nina data zako zote.
Ndio hiyo naishi.
Ukitaka nikuonyeshe mpaka nyumba za watoto wako nitakuonyesha.
Sina mtoto hata hapa mjini.
Sasa ndio nakwambia sasa, huko huko mikoani wanakoishi mimi nitakuonyesha.
Wako mikoani.
Utaelewa? Kwa hiyo mimi najua kesi yako. Sasa sisi kama serikali tumesema tutoke kwenye mita 40 kwa sababu serikali yetu haiwezi kuwa inatengeneza maumivu zaidi kwa wananchi. Tuende kwenye mita 20. Kwa sababu mita 40 unaongeza mita 20 zaidi. Manake mama, hili duka ile yenye alama manake litoke lote. Ndio tafsiri yake kwa sheria iliyopo.
Na 17. 2017 tulipobomolewa ilikuwa 7.5. Halmashauri TARURA wakachukua. 2019 wakarudi, tukaamua kusogea ile 7.5. 2019 wakarudi, wakatutathmini kwamba tunataka tuwakabidhi TANROADS barabara. Sasa hii 2.5 tutawatathmini tuwalipe fidia. Tukasogea tena ile 2.5 ili tuwakabidhi, ili waje kukabidhi TANROADS barabara ikiwa salama. Mheshimiwa, 2019 mpaka juzi ndio tunakuja 2019 kuanzia
Zote mbili.
tuelimishwe mpaka leo juzi ndio tunakuja kuona X tena, yani na zile tathmini tunazo tulizotathminiwa mkoani mpaka leo tunao mikononi, tumepigwa picha. Naomba mheshimiwa.
Lazima hii wafanye. Kwa sababu gani? Mtu lazima tujue sisi ni serikali. Sisi tuwe na sehemu ya kusema hapana, hatukuvunja vyumba 10, ni vyumba tu 4, 5 na tulikata nusu ili barabara ipite.
Kuna double mjengo, kuna double,
Ndio maana ya hii.
Unajua mheshimiwa, hii karatasi hujamalizia heading yake inasema ukaguzi wa nini wa mali kwa ajili ya fidia.
Nachokwambia
Ndio mheshimiwa.
nikwambie, hii ndio karatasi hiyo hiyo tunaitumia kwa utambuzi na kwa fidia ni hiyo hiyo.
na hiyo ni kazi ya
Mimi ninachojua wakisema wanapitia maeneo ya watu, nitawauliza, nataka kujua maeneo haya mali gani zinaguswa. Ndio fomu hii.
kwa hiyo
Kwa hiyo
Na wakitaka watu wa fidia wanatumia fomu hii. Kwa hiyo hii ni fomu ya utambuzi. Kwa hiyo hii ni ya kwako, ili wasije wakaja wakavunja nyumba yote. Na haya ni maendeleo. Maendeleo ndugu zangu, kuna wakati yana maumivu, lazima tukubaliane.
Hey.
Sehemu hujanijibu wale ile
Sasa ninachotaka kusema kwa mujibu wa sheria na vipimo hivyo, mama, serikali imeshapunguza mita 20.
tathmini
Hiyo tathmini inatoka wapi? Wakati itakiwa kuwa mita 40 ya bure. Sasa tunakupa mita 20, tunaachana na hiyo 40. Hapo mama, hakuna tathmini, hakuna fidia hapo. Sasa mimi haya maneno watu wengi wanayakwepa, hawataki kusema, kwa sababu unaposema hakuna fidia watu wanahisi uchungu sana. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa siwezi kuja kwenye kundi kama hili la watu mchana nikaanza kusema hadithi za uongo za kuwaridhisha tu ili eti mama sitoe machozi.
Nimeacha kutoa.
Usitoe, kwa sababu hata hivyo, yani Mama Samia katoa fedha. Barabara hii imeahidiwa zaidi ya miaka 30. Leo Mama Samia katoa fedha, eti tugombeshe tena hapa. Na wakati Mama Samia huyo kaisha sema, mkuu wa mkoa, tokeni kwenye hiyo sheria ya mita 40, wapeni nafuu, ibaki ya sheria ya mita 20. Jamani,
Naomba mheshimiwa miezi 3.
Miezi 3 siwezi. Siwezi, unataka kunifukuzisha kazi wewe.
Naomba na mimi
Haiwezekani. Mkandarasi kaisha pewa. Eh? Sema wewe muda, miezi 3 haiwezekani. Wewe unataka wewe upande wako unataka uwe salama, mimi nifukuzwe kazi. Miwili hapana.
Mheshimiwa, sasa
Kwani tarehe hiyo tarehe inaisha lini? Kibali kiko wapi kile?
Tarehe 26 mwezi huu.
26. Haya, basi mimi kwa kutumia sasa mamlaka nitamwambia Mama Samia, mimi mama nionee huruma na waongezea mwezi huu.
Asante, ndio nilichokuja kuomba.
Uliomba nini tena? Sema.
Kingine nilichokuja kuomba, na wengine wote basi wavunje, siwe ni watu wachache, wengine wanabaki. Ni kweli, wengine wanabaki hawavunji bwana. Mimi nishavunja, lakini wengine hawajavunja na waliwekewa alama.
Sawa, nimekubali.
Ndio binafsi, lakini wengine hawajavunja.
Sasa
Sio uwezo,
haya, sasa Namaliza.
Usinisomee.
Tumekubaliana tunavunja. Tarehe mpya ninayoitoa mimi ni tarehe 26 ya mwezi wa 12.
Asante.
Haya.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.